Ya leo tunaingia katika somo lingine. Wiki jana tulisoma tukafundishwa kuhusu fungu la kumi. Wangapi walikuweko wiki jana tukisoma fungu la kumi? Inua mkono ikiwa ulikuweko. Aha, kuna wale ambao hawakuweko. Utatafuta, fuatilizia mafundisho katika YouTube. Unaandika tu Reverend Muhoro, unapata mafundisho ya kanisa hili. Hebu nisikie sasa. Tuenda kuongea kuhusu sadaka. Ambia mtu sadaka. Sadaka. Mwambie giving. Roho wa Bwana amenielekezea tukaongee kuhusu giving, sadaka, kwa sababu watu wengi wameidharau. Mtu anaingia kwa mfuko tu, zile change ambayo alinunua madizi ya shilingi 30 akapewa pound shilingi 20 ndio analeta hapa. Akaenda akanunua kanyama mahali change ya 500 akaleta shilingi 30 hapa. Sio hivyo. Kuna hatua Mungu anataka kutupeleka kwa ufahamu wa neno lake na kwa ufunuo wa neno lake. Tukipata ufahamu, ndiposa ufunuo unachuka na mtu anaelewa vizuri. Katika hali ya kupeana sadaka, the giving, kuna mambo kadhaa nataka tuyaelewe. Na niliwaambia, niliomba Mungu anipe roho wa upole katika kufundisha ili watu wakapate, nisije nikarukaruka sana. The relationship you create with God through your offering is much different from any other giving. Uhusiano ambao unatengeneza wewe kwa kupeana kwako, kwa kupeana sadaka yako kwa Mungu ni tofauti sana na kupeana sadaka au aina nyingine ya kupeana katika madhabahu. Kwa nini? Sadaka inaonyesha uhusiano wako na Mungu. Inaonyesha upendo wako kiasi kile unapenda Mungu. Hallelujah. Point ya kwanza, your offering is a gift. Sadaka yako ni kipawa. Na huwezi ukapea mtu gift ikiwa humpendi. Kwa hivyo tunapeana gift, kipawa yetu kwa Mungu kwa sababu tunampenda. Na yule mpendaye kumpatia gift, unampatia ukiwa unatabasamu, ukiwa una furaha, ukiwa unabubujika moyoni mwako furaha. Huwezi ukampea mtu ukiwa umenuna. Pata. Si mimi siwezi pokea kwako kwa sababu hata midomo yako na mkono kama ya mchawi. Unaenda kwa Mungu kwa furaha. Haleluya. Kumaanisha Mungu atusaidie. Tukiwaambiwa katika this row tulete sadaka zetu, tutakuja tukikuja hapa tukisema ni wa magegania, ni wa magegania. Tutakuwa na furaha, unakuja utakuwa ukiingia katika madhabahu ukiwa unatabasamu na kuimbia Mungu nyimbo za furaha, kwa sababu unakuja ku cement your relationship with your God. Hallelujah. A gift does not come as a command. Kipawa kile unapea mtu hujashurutishwa na mtu, inatoka rohoni. Kwa hivyo kile unapeana kama sadaka inatoka rohoni, sio kwa kichwa. Unajua kichwa iko na mahesabu. Nikipeana hii na nilikuwa nataka kwenda kununua nguo ya mtoto, nilikuwa nataka kuongeza hii karo ifikie, nilikuwa nataka kuongeza hii ili nilipe nyumba, hiyo ni ya kichwa. Ambia jirani yako hiyo ni ya kichwa. Lakini sadaka inatakiwa itoke katika roho, from your heart. The heart releases love. Roho yako ndio inaachilia upendo. Pasipo upendo, sadaka yako inakuwa kavu. It is a dry giving. Mungu atusaidie, kwa sababu hata wewe ukipewa sadaka ambayo ni kavu, ni mtu ambaye roho yake ni kavu, inakuwa baya sana. Your offering should always be a statement of your love and gratitude to your God.
Yaani kile unapeana kipawa chako inaonyeshana ishara, mimi nampenda huyu Mungu wangu. Jana usiku nilikuwa na kusherehekea birthday ya mjukuu wangu, na nilimwimbia nyimbo nzuri sana kwa simu, na nikasikia keki ikikatwa, nikamwambia nasikia mzuri, na nyimbo zikatiririka vizuri sana, na akafurahi sana. Akaniambia kuka nafurahi sana, umeniimbia wimbo. So what does it mean? Lazima uachilie upendo ukileta sadaka yako katika madhabahu. Your offering is a seed. Kipawa chako, sadaka yako ni mbegu. Hallelujah. Hakuna mtu anachukua mbegu na asitarajie kuvuna. Kwa hivyo Mungu wetu anataka tuelewe na tufahamu ya kwamba kile unacholeta hapa kama sadaka ni mbegu, na hiyo mbegu italeta mazao mara 30, 60, mara 100. Na italingana umepanda quarter eka, nusu, three quarter, eka moja, eka tatu, eka 10. Vile unapanda eka mingi ya ngano, mahindi, viazi, ndivyo utavuna kiasi kubwa. Vivyo hivyo katika sadaka yako, vile unapanda kwa wingi, mavuno inakuja kwa wingi. Na tutaona tu tukiendelea. Wiki jana tulisoma kuhusu fungu la 10. Tukaona ya kwamba fungu la 10, wakati unalipa fungu lako la 10 katika madhabahu yako, gara, the storehouse, mahali unalishwa neno, what it does, it opens the windows of heaven. Inafungua madirisha ya mbingu. Kwa hivyo fungu la 10 ni kufungua madirisha ya mbinguni. Sadaka naye, nataka mtu akamate vizuri, kazi yake vile unaleta sadaka yako katika madhabahu, naye Mungu kupitia madirisha yaliyofunguliwa na fungu la 10 anaashiria the pouring in, anakumwagilia baraka. Hii ni introduction, tunaenda kuzama. Just as you cannot open a locked door without a key, you can't reap a harvest without some seed. True. Huwezi ukafungua mlango usipokuwa na funguo ya huo mlango. Sio ufunguo ene funguo, lazima uwe na funguo ya mlango ule, ya ile kufuri, ndiposa itafunguka. Sasa tumelipa fungu la 10, mlango ya, madirisha ya mbingu imefunguka. Ili ukaone kile ambacho kiko ndani kimwagiliwe wewe, unahitaji kupanda mbegu. Kwa sababu hata milango ikifunguliwa, shamba ukilima na hujapanda, hamna chochote itakuja, ni kwekwe tu. So unahitajika, madirisha yamefunguka, sasa unaleta sadaka yako nzuri ya upendo. Hapo ndipo mbingu naye inaweza kuachilia mavuno. Mtu aseme mavuno. Wagalatia 6:7. Be not deceived. God is not mocked. For whosoever man soweth, that shall he reap. Usidanganyike. Mungu wetu hadhihakiwi. Chochote ambacho unapanda ndicho utavuna. Kuna watu wanapanda hewa. There are people who plant weed. So wanavuna nini? Upepo. Chochote. Whatsoever you plant, you will harvest. Huwezi ukapanda mbegu za mahindi alafu zimee mbegu ambazo ni za machungwa. Haiwezekani. They can't happen. Basi tukaona katika Malaki 3 kuanzia mstari wa 7 mpaka 14, Nabii Malaki anasema, ninyi watu wangu, Kuna uovu mara mbili mmefanya. You have done two evils. Kuna ujambazi sugu kati yenu mnaendelea kufanya. You have robbed God of the tithes and offering. Mmemwibia Mungu kwa nguvu sadaka na fungu la kumi. Malaki anaomboleza na anataka tufanye nini? Hivi vitu viwili, sadaka na fungu la kumi, huwezi ukazitenganisha. They are inseparable. Kwa sababu moja inasukuma ingine. Fungu la kumi inafungua madirisha ya mbinguni, naye sadaka inaachilia mbegu ile ulipanda, inaachilia mazao yapitie katika dirisha ambazo umefungua na fungu la kumi. Na hapo wapendwa, tuelewe vizuri, tuache maroho ya kidini. Mahali mimi nilipelekwa na mama yangu na nikabatizwa Tomaso, kulikuwa na kitu haiwezi ingia mahali ya kuweka sadaka, haiwezi ingia noti, hata shilingi 20 ya leo haiwezi ingia. Kachimo dogo, unakamata shilingi yako una... Kwa sababu wanataka tuwe masikini. Lakini sio hivyo leo. Ambia jirani yako sio hivyo leo. Tunaenda katika Luka 6 mstari wa 38. Give it shall be given unto you, a good measure, shaken, running over, shall men put in thy bosom. Hivyo hivyo unatoa, ndivyo Mungu naye ataamurisha watu rohoni na mwilini wakumwagilie. Hallelujah. Hapo hapo mstari hapo huo mwingine inasema nini? For with the same measure that you mete or do your giving, with all it shall be measured to you again. Kiwango kile kile unapimia Mungu. Can I have two containers? I love teaching with the demonstrations. Hebu nipewe ikiwa ni glasi moja ndogo na ingine kubwa. You can bring a what do we call it? A jar, a jug and a glass. Nataka nikademonstrate haya mambo katika jina la Yesu. Kwa sababu nataka tuelewe kabisa kabisa. Tuache hii maneno ya kuleta mashiriki katika madhabahu. Hii kitu inataka kulaaniwa. Na mtu asirudie tena ati corona ilikuja kufanya. Corona, corona, corona inaenda na imeenda. Sisi tufanye kazi na tusipate visingitio ya kusema ya kwamba corona ilifanya. We are going forward. Tunaendelea. Hatujatitia na hatutatitia, hatutakufa. Tutaendelea katika jina la Yesu Kristo. Inua mkono wako, sema Baba, katika jina la Yesu. Corona haitaniondoa, magonjwa mengine haitaniondoa, hata maajali ya barabara, hata janga haitaniondoa. Mimi nitaishi kusudi nitangaze mauzia ya Bwana katika jina la Yesu. Sio kusema tu utaishi, lazima utangaze mauzia ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Nangojea hiyo kitu kwa haraka kwa sababu ya wakati, ili tukaweze kufanya hiyo demonstration. Inasema hivi, chochote ambacho unapimia mtu nacho, hiyo hiyo ndio unapimiwa nacho. Hebu angalia wamama wetu wakienda katika visiting, wanaenda kwenda katika kuleta mahari, wanabebanga chondo yao. Vile umebeba dogo, vivyo hivyo ndivyo utapatiwa, kwa sababu chondo yako ile kikapu hakiwezi panuka. Vile vile ulileta, unawekewa hapo hapo. Aliyekuwa mkarimu akaleta kubwa, anawekewa nyingi. Alafu mkitoka hapo unakuwa na aibu. You don't have a jug. Okay, haina shida. Haina shida. Mmeelewa. Mmeelewa, achana naye. Hebu sikia. Unaweza kuwa na grasa huko na jagi kubwa. Yule aliyeleta na jagi kubwa imejaa maziwa, na yule ameleta kikombe au glasi imejaa maziwa, ni nani ameleta nyingi? Ni mwenye kuleta na jagi. Vivyo hivyo, hiyo tunasema the measure, the quantity. Ile unapatia mtu, ile unapatia Mungu ya sadaka, ndivyo unapimiwa na hivyo ndivyo inarudi kwako. Mungu atusaidie sana. Therefore we can clearly see that we determine the measure or amount of our receiving according to the measure of our giving. Kile ambacho tunapeana ndivyo ina determine au inapanga kile ambacho tutapata. Naomba na mtu aelewe vizuri sana. Hii si hali ya undini.
Tunaongea Biblia. Na hii Biblia ndio itasaidia mtu anafaulu kimaisha. Hii Biblia ndio iligeuza Paulo akakosa kuitwa Sauli muuaji, akawa Pauli ambaye ni apostle. Hii ndio ikageuza Petro akakosa kuvua samaki na factory zake akafunga, akakuwa mtu wa kuvua watu. Hii ndio ilinibadilisha mimi, nikakosa kukaa na kufanya kile nilikuwa nafanyanga, nikaanza kukaa katika neno na kuhubiri neno la Bwana. Hata wewe imekubadilisha. Neno hili ukilisikia na uifanyie kazi katika maisha yako, utabadilika. Ambia jirani yako nimebadilika. Mwambie nimebadilika kwa sauti katika jina la Yesu. Watu wengi sana ni waaminio sana, wameaminika sana katika kulipa fungu la kumi. Wanajua kuhesabu, kwa sababu ukiwa na shilingi 10, shilingi 1 unaileta kwa madhabahu kulipa. 100 unaleta shilingi 10. Ngiri moja unaleta ngapi? Unaleta 100. Kuaminika kabisa hapo. Lakini watu wengi kwa sababu ya kutojua, kwa sababu ya kutofahamu, hawatoi sadaka yao kile ambacho Mungu anahitaji. Kwa sababu ukipata ufahamu ule ninakupatia leo ya kwamba sadaka yako ndio inaleta baraka ambazo ulipanda mbinguni na madirisha yamefunguliwa kukulipa fungu la 10, yanamwagiliwa wewe, unakuwa na harvest. Hallelujah. Giving brings multiplication. Kupeana kunaleta kuzidishiwa. 2 Corinthians 9 verse number 8. God is able to make it up to you by giving you everything you need, and more so that there will be only be enough for your own needs, but plenty left over to give joyfully to others. You see, katika hali ya kupeana kwako kupitia sadaka, Mungu anakumwagilia nyingi baraka ambazo ni mavuno ya kile ulipanda. Unapata nyingi zako za kukutosha mpaka unapata zingine za kusaidia wengine ambao wana mahitaji. That is what we need. Ambia jirani yako, that is what we need. Hiyo inaletwa na sadaka. Hallelujah. Faida kubwa sana ambayo ni ya kuleta fungu lako la 10 ni kupanda mbegu katika ufalme wa Mungu. Na wakati wowote unapanda mbegu kupitia sadaka yako katika ufalme wa Mungu, unajiweka mahali ambapo utapokea mavuno. Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakilipa fungu la 10 lakini hawavuni chochote, kwa sababu sadaka zao ni haba. Hawajajiweka kiwango. They have not positioned themselves through their offerings a position where they have planted a seed that they are going to receive back a good harvest, a bountiful harvest. Hallelujah. So what is your offering? Kwa hivyo sadaka yako ni nini? With the simplest definition, offering is anything that you give above your tithe. Chochote ambacho unapeana ukaleta kwa madhabahu juu ya fungu lako la 10, hiyo ni sadaka. Mtu aelewe hivyo. Sadaka yako, pointi ya pili, naenda kutamatisha. Sadaka yako ni kipawa unaletea Mungu aliye juu. It's a gift to your heavenly Father. Na unapeana ukiwa na moyo una furaha. Sio kukaa kama tinga, mgurudumu ya tinga tinga katika uso. Unapeana ukiwa umefurahi na unatabasamu. Mungu anaangalia sadaka yako kama mbegu. Wakati wowote unaleta sadaka yako, Mungu anaitafsiri ni mbegu. Kwa hivyo kiasi ya mbegu ambayo unapanda ndio inaleta mavuno ambayo unahitaji katika maisha yako.
It is important to remember that the amount of your offering establishes the measure by which God will bless you and increase your substance. Kile ambacho unaleta kama sadaka, hiyo ndio itakuwa kipimo chako, kile Mungu atakupimia na alete baraka kwako ya mavuno. Hii ni pointi mbili ya muhimu sana ya kunote. One, tithe and offering huwezi ukaziachanisha. Moja inasukuma ingine. Kumaanisha tithe, pasipo tithe ukiwa unaleta sadaka tu, madirisha yamefungwa. Hello? Imagine wewe unaweka tu mbegu, unapanda, unapanda katika rohoni, unapanda tu rohoni, lakini haiwezi kukujia kukurudi kwako kwa sababu madirisha imefungwa. Hamna mlango, hamna dirisha imefunguka. Kwa hivyo kwanza lazima ulipe fungu la 10, dirisha zifunguke. Na zikija funguka, mavuno kupitia mbegu ulipanda yanatiririka na kurudia. That is the principle. And we cannot change it. An offering is a seed. And in the due season, if you plant well, you have a bountiful harvest. Sadaka yako ni mbegu. Na ukipanda na upande vizuri, kwa muda unaenda kupata mavuno ambayo itakufurahisha. Haleluya. Hii ndio ufunuo nataka tukamate sisi yote. Point tukamate hii. Tunaweka fungu la 10, dirisha zinafunguka za mbinguni. Tunaweka sadaka yetu ni mbegu, na tukishaweka hiyo, mavuno yanaanza kutiririka. It boomerangs back to us, ina reverberate back to us, inakuja back to us. Nisikie. Tuache roho ya udini. Ambia jirani yako tuache roho ya udini. Nilienda kuhubiri mahali na huku Western, sitataja ni wapi. Na mimi nilishangaa. Unaenda door to door, huwezi ukatoka hapo. Yule mama au mzee ikiwa hana pesa, unatoka huku umebeba madizi. Tulibeba mpaka tukachoka. Geta katika plot 5, huwezi beba hiyo madizi. Huwezi beba mahindi mingi. Kwa sababu amejua Mungu, kumwendea Mungu lazima uwe na upendo. Lazima tubadilike katika madhabahu hii. Hebu simama. Ambia jirani yako lazima tubadilike katika madhabahu hii. Na watu wafungue vinywa vyao. Fungua kanwa yako. Mwambie lazima tubadilike katika madhabahu hii. Haleluya. Mimi nitaacha kuleta mashiriki katika madhabahu. Inua mkono wako sema, Baba, katika jina la Yesu, kanisaidie nisilete mashiriki katika madhabahu. Mungu nisaidie nifanye kazi, na ubariki mikono yangu, na ubariki biashara zangu za haki, ili nipate pesa ya fungu la 10 na sadaka ya hiari, ili nikalete matoleo yangu kwa ufahamu wa neno lako na pia kwa ufunuo wa neno lako. Ewe Bwana kanisaidie. Nataka tuombe kwa sababu maombi ndio inavuja laana zote. Nataka kuombea mtu mchanga wake. Your soil is your resources. Kuna watu mchanga wao ulilaaniwa hata wakiwa watoto wadogo. Your soil is your resources. Nataka kuombea mtu mikono yake, kwa sababu tutabarikiwa kupitia kazi ya mikono yetu, sio miguu yetu. Mikono, kuna mikono imelaaniwa. Na wale wanaenda kwa madivaina na waganga na wachawi, anaambiwa hebu nisome mikono yako. Analaaniwa, anarogwa na hajui. Kuanzia hapo biashara zinafilisika. Kuanzia hapo ndoa inaenda. Anakuwa mtu bure kwa sababu alijipeana kwa mapepo ya kuzimu. Nataka tuombe kwa sababu ya kazi yako, biashara ya haki, mashamba. Oh, rabababa. Hebu fanya mikono yako hii uielekezee Mungu, mikono miwili.
Inulie Bwana hivi, kaifungue kama mtu anatarajia kutoka kwa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na bariki mikono hii ya wapendwa, ili Bwana laana zote walilaaniwa na waliokufa na walio hai, laana zote walisoma kwa gazeti zile nyota, laana zote walipata kuendea wachawi na waganga, leo katika jina la Yesu zikashomeke, zikaondoke katika maishani mwao. Ninaombea leo wakabarikiwe katika kazi ya mikono yao, biashara za haki, mahali wameajiriwa, mashamba na mifugo. Ninawaombea wakabarikiwe katika mchanga wao. Oh Lord, bless their resources, bless their resources, my Father. Change their circumstances, oh God. From this day, my Father, my Father, my God, whatsoever they endeavor to do, their businesses, oh my God, their farms, oh God, their employment, they shall prosper, they shall prosper. Somebody say, I will prosper. I will prosper, I will prosper, I will prosper. In the name of Jesus, I decree and declare they are blessed, they are favored. I decree and declare they are favored, they are blessed. In Jesus' name. Hebu sikia tukiwa tumesimama hivyo. Tunafanya kwa haraka sana sasa. Tunachukua meza ya Bwana, inaibariki, alafu tunaenda katika dhabihu nyingine kwa haraka hiyo, hatukai tena. Tunavunja hiyo nyungu, tunachoma hiyo mavitu, na watu watakombolewa katika jina la Yesu. Sema mimi najifungua kwako Baba. Sema najifungua kwako Baba. Chochote kimenizuilia nisikafaulu kimaisha, nisikafaulu kidoa, chochote kimenizuia nisikafaulu katika masomo, leo katika jina la Yesu, shomeka, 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 niachilie, niachilie katika jina la Yesu. Tete reba shada bakana mazai. Damu yatiririka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nainua mkate huu. Bwana, ni mwili wako, bariki mateso yote ambayo tumepata mwilini, tupokee uponyaji. Tumepitia katika kipindi cha maombi siku 21, tukomba Mungu aliye hai, mili yetu ikapone katika jina la Yesu. Vivyo hivyo kikombe hiki cha divai ni damu yako. Oh Bwana Mungu wa majeshi, tunakuomba tukusihi, vile damu yako haiwezi pata chebechebe za ukimwi, damu yako haiwezi pata chebechebe za corona, haiwezi pata bakteria, kaka, damu yako haiwezi gojeka. Kile ambacho haiwezi kaa katika mwili wa Kristo, leo katika jina la Yesu Kristo kishomeke, kihame, kiondoke katika mili yetu, katika damu zetu, katika jina la Yesu. Aiweza kinywa kikombe hiki na kula mkate huu, naomba kuanzia leo akombolewe, apate mabadiliko, apate kufaulu mambo ya rohoni na ya mwilini, katika jina la Yesu omba na kuamini. Ripo shalabaraba raba shanda. Haleluya. Wapendwa, tupate kikombe na mkate, wewe ambao umeokoka. Na watu waache kutembea tembea. Tunataka hii ni dhabihu ya hali ya juu sana. Tulia mahali huko, wacha kutembea tembea. Ni kwa dharura tu, kwa haja ukimbie urudi.
From the dead,
Wewe ambao umeokoka, chukua mkate na kikombe.
every knee shall bow, every tongue confess that Jesus is the Lord.
Rimara shanda rabara rebarabara ribasha. Is Lord,
He is Lord.
is Lord,
He is Lord. I praise His name. He has risen from the dead.
is risen from the dead.
He is Lord. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ
Every shall bow, every tongue that Jesus is the Lord.
is Lord.
Is Lord, Is Lord,
Lord. Is Lord. I praise His name.
He has risen from Is Lord.
He has risen from the dead. He is Lord. Every knee shall bow, every
Every Shall every tongue Kifoni yu Bwana la goti ni kwamba Yesu yu Bwana, yu Bwana sifiwe.
Amefufuka kifoni Bwana, na kila
Ukiri kwamba Yesu.
ndiye Bwana.
Ora baba bara bara. Bara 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 shandala. Ra bara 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 bara. Ra bara bara bara. Ra bara bara bara. Ra bara bara bara. Ra bara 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 bara. Oh, ra bara bara. Endelea kuomba. Endelea kuomba kuzama kwa Bwana. Ya bara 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 shandara bara bara bara. Oh, ripeke sete kenere bere mashandurubu. Giza yote iondoke. Na achilia nuru iliyo ndani ya neno la Bwana. Yohana Injili 1 mstari wa 5. Ikaangazie subconscious mind, ikaangazie mawazo yetu, ikaangazie mtu wa ndani. Giza yote ya kichawi, giza yote ya kichawi, giza yote ya kishetani, ondoka, ondoka, go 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 go, katika jina la Yesu. Tunapokea nuru ya Bwana, tunapokea ushindi wa Bwana, tunapokea ushindi wa Bwana, tunapokea baraka za Bwana. Yeah. Shara bara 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 bara. Nusikalabayandurubus. Yes, Lord, we thank you. Damu ya tiririka, damu ya tiririka, damu ya Kalvari, hata sasa ya tiririka, ita damu,
Damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Damu yatiririka,
damu,
damu yatiririka,
damu.
damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Damu ya Yesu,
Damu yatiririka,
damu ya Yesu,
damu yatiririka,
damu ya Yesu,
damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
hata sasa, damu ya Yesu,
Damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
damu ya Yesu, ya Kalvari, damu hata sasa.
Ukiwa umeshika kikombe chako na mkate wako, nataka ukakale mkate huu ambaye ni mwili wa Kristo na damu na divai hii ambayo ni damu ya Yesu Kristo, kwa ufahamu ya neno la Bwana. Leo tunaenda kuponywa, kukombolewa na kuokolewa. Madhabahu ambazo zimekuwa sugu zitavunjika leo. Magonjwa ambao ni generational, vitu ambavyo vinafuata generations zavunjika leo katika jina la Yesu. Nataka uchukue kikombe na mkate katika jina la Baba la Mwana na Mtakatifu, na tukakule.
Omba. Oh rabashala barabakazana. Oh rabashala barabazana. Yes Lord. Shalala barabara. Uko hapo na umeandika karatasi zako na kupatia dakika moja, kimbia ulete katika jina la Yesu. Oh rabashala barabara. Kimbia uilete kwa haraka. Shalala bashala. Oh rabarabarabashandorobozaya. Oh my God. Na tulisema watu watulie. Watu waache kutembea tembea sana. Kujeni kwa madhabahu. Just come back to the altar. Oh rabashanda rabashanda rabazana. Tunafanya haya mambo kwa ufahamu.
Neema yake yatufikia, tumeoshwa kwa damu ya kondoo, wamwendea Yesu kwa kusafishwa na kuoshwa.
Hebu sikia andiko ambayo imetuongoza katika maombi haya ya saumu siku 21, ndiposa tukaingia kuvuja hii nyungu. Ezekieli 11 mstari wa kwanza kuteremka chini. Tena Roho akaniinua akanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki, na tazama, mahali pa kuingilia palango walikuwako watu 25, na katikati yao nikamuona Yazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu. Akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu, wasemao, wakati wa kujenga nyumba si karibu, mji huu ni sufuria na sisi ni nyama. Basi toa unabii juu yao, e mwanadamu, toa unabii. Roho wa Bwana akaniangukia, naye akaniambia, nena, Bwana asema hivi, mmasema maneno hayo, enyi nyumba ya Israeli, maana mimi nayajua yaingiayo katika mioyo yenu. Hapo ndipo tumesoma na andiko hilo limetusaidia katika hali hii ambayo tunaenda kuvuja hii nyungu. Nataka kila mmoja wetu tusimame. Oh, ribashiki. Nataka Mungu atusaidie leo. Ukifungua roho yako unaenda kufunguliwa. Kuna madhabahu inaweza kubomoka leo. Vile hii nyungu ita katika tukiangusha, Vile hii nyungu itaanguka na kutawanyika, shida zile ambazo zimekuwa zimekukalia zitatawanyika na kuvunjika vunjika. Sema amen. Vile tutachoma hii makaratasi ambayo tuliandika, ndivyo kisirani ambayo ilikuwa imerushwa kwako ndivyo itachomeka. Nataka uinue mkono wako, sema Baba, siku ya leo tarehe 30 Januari mwaka 2022, Bwana kanisaidie. Kuanzia leo madhabahu zote ambazo nimezuilia zikaendelee. Madhabahu za magonjwa, madhabahu za kisirani, madhabahu za kutoinuka kifedha na kidoa, madhabahu zote ambazo za kichawi, ambazo za familia, mahali nimezaliwa, mahali baba yangu alizaliwa, mahali mama yangu alizaliwa, leo katika jina la Yesu Kristo zinavunjika, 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 zinachomeka, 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 zinachomeka. Twendapo kuvunja hii nyungu, kila kitu ambacho kimenikalia, kila kitu ambacho kimenizuilia kimaisha, kila kitu ambacho kimenidunisha, leo katika jina la Yesu kinavunjika, kinavunjika, kinatawanyika, kinasambaratika, na leo kitachomeka, kitachomeka, kitachomeka. Ewe Mungu wa majeshi, ni Biblia horibashikakana, ingia katika dimi roseketeketererekete makwaranda riporia ribasoka yatererebe makarababori babasaira yarobo yakorobose horabababoshandai. Baba, tumetenda hii kwa imani Mungu wetu. Shuka Baba, shuka Baba, shuka Baba. Sisi ni wanadamu, tumetia tu mfano ya vile umeagiza Ezekieli, na leo tunaomba Mungu, waliotupangia mabaya, wale ambao wametajwa 25 na wale ambao tunawajua kwa majina, leo katika jina la Yesu Kristo watawanyike. Uovu wamepangia sisi katika manyumbani mwetu, bari yetu, waliopangia watoto wetu, wake zetu na ume zetu, waliopangia biashara zetu za haki, waliopangia mahali tumeajiriwa, waliopangia mashamba na mifugo, waliopangia madhabahu hii na huduma zetu, leo katika jina la Yesu, hora baba baba baba, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, tawanyika katika jina la Yesu. Sharabayando ekosekeyete ropo sarabayanto makrasakatarabayanto oloseterekete ayayayayayayayaya makoseke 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 yabarabarabarabarabaraba masadakana marando marasatakana maranto paraso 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 sharabarabarabarabarabaraba rakasarakaramazai ramasharabasandororobo orekasakaramazai. Kusanya maandiko yote, nataka kusoma. Rabasaka, endelea kuomba katika jina la Yesu. Endelea kusoma, endelea kusoma, endelea kusoma, endelea kusoma, endelea kusoma. Ikachomeke, ikachomeke, ikachomeke. Na endelea kuomba. Masarabayanta, masarabayanta. Sema Holy Ghost fire, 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 Holy Ghost fire. Chomeka, chomeka, chomeka. Magonjwa ya pumu, magonjwa ya diabetes, kisukari, chomeka, chomeka. Magonjwa ambayo ni ya damu, high blood pressure, chomeka, chomeka. Every virus, chomeka, chomeka. Kila aina ya homa ya corona, chomeka, chomeka. Uchawi, uchawi, chomeka, chomeka. Uchawi, chomeka, chomeka. Maroho za Illuminati, devil chomeka, chomeka, chomeka. Maroho ya ulevi, chomeka, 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 chomeka. Madawa ya kulevya, chomeka, chomeka, chomeka. Ya Imechomeka. Kisirani yote ambayo ilinifuata kizazi na vizazi na vizazi imechomeka. Madhabahu ya kifo, madhabahu ya kujitia kitanzi imechomeka. Madhabahu ya magonjwa imechomeka. Madhabahu ya kukosa kazi imechomeka, imechomeka. Madhabahu ya ufukara imechomeka, imechomeka. Ambia Bwana asante, ambia Bwana.